Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pia na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia hao wanachuana safari hii kweli kweli kwenye ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku Simba akilitafuta taji lake la tano mfululizo kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu anashika nafasi ya pili akiwa anatofautiana alama 8 tu na mpinzani wake Yanga, ambaye pia anakuambia anataka kombe hili kwa mara 28 baada ya kuweza kulikosa misimu minne mfululizo. Safari anakuambia kwamba analihitaji kwa udi na uvumba, ukiweza kushuhudia yuko juu na alama 57 kama alama 8 ambazo anamzidi Simba. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu ubora wa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi ambaye aliwahi kutoka hapa, anazungumzia Yanga, akaelekea zake kule Simba kwenda kutafuta maisha mengine, akacheza mpira, akacheza soka na mwisho wa siku akapata umaarufu mkubwa kweli kweli. Hapa nazungumzia si mwingine BM3 Bernard Morrison, moja kati ya watu ambao wiki hii imekuwa ni wiki ya kwake kwa sababu amekuwa akiendelea kuweza kuhusishwa na kurejea ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African, huku akiwa na viashiria vyote vya kuelekea Yanga, na sijajua sababu ya Wekundu wa Msimbazi wao kuweza kuachana naye ni hipi, ila leo hii rasmi kabisa Simba wameweza kutangaza nini ambacho kilichomfanya aweze kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na je, ni kweli anaelekea Yanga kama ilivyoweza kudaiwa? Sasa Simba leo hii wameweza kutangaza rasmi kuweza kumuaga mchezaji wao, hapa nazungumzia BM3. Taarifa iko hivi. Wanasema taarifa kwa umma, klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzisha na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yao. Hivyo wanatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yao na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inashukuru mchezaji huyo na kipenzi cha wanasimba kwa kujitoa kwake na kupigania klabu yake. Simba inamtakia kila la heri Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Kwa hii ambapo Simba wameiweka wao ni kama vile wanampa mapumziko, lakini taarifa zinadai kwamba Morrison anaelekea Yanga, lakini wao hawajaweza kutabanaisha kwenye ukurasa wao huu ama hichi ambacho wamekiandika kwamba Morrison anaelekea Yanga. Wao wamesema kwamba wanampa mapumziko, lakini kinachowashangaza watu wengi, kama ni mapumziko, kwa nini Simba Sport Club? Mwisho wa maelezo yake inasema kwamba Simba inamtakia kila la heri Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Kwa nini wasiweze kumalizia Hapo wanamtakia mapumziko mema tu, na kwa nini waongeze kwamba wanamtakia katika maisha yake ya soka ya hapo baadaye? Hii inapaswa kwa mtu mzima kuweza kujiongeza. Morrison yeye bado hajaweza kuthibitisha ni kweli anaondoka na kuelekea Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.